إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. إخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka sala na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Allah anamtosha. Ikhwatul iman, ikhwatul iman, ndugu katika iman, min alwajibati alqalbiyya, katika wajibu, katika mambo ambayo ni ya wajibu katika moyo wa mu'min, atawakkulu ala Allah, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu ala Allah, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-i'timadu ala Allah, ni kuyaegemeza mambo yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu ala al-abdi, basi ni wajibu kwa mja, an yakuna i'timaduhu ala Allah, yawe mategemeo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu khaliqu kulli shay'in, kwa sababu Allah ndiyo muumba wa kila kitu, min almanafi'i walmadari, katika mambo ya manfaa, katika mambo yenye kunufaisha na katika mambo yenye kudhuru. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muumba wa manufaa na ndiyo muumba wa madhara. Wasairu ma yadkhulu fi wujudi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala pia ndiyo muumba wa kila kilichokuwepo. Fala dharra wala nafi' ala alhaqiqa illa Allah, hakuna chenye kudhuru katika uhalisia wala chenye kunufaisha isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwenye kulipanga hilo, kwamba kama ni lenye kudhurika nalo utadhurika nalo, na kama ni lenye kunufaika nalo utakuwa ni mwenye kunufaika nalo. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsifu mu'min pale Mtume aliposema, ajaban li amri almu'min, ni ajabu kwa jambo la mu'min, fa inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yote kwake yeye mu'min ni khairi.
In asabathu darra fasabara kana khairan lahu, kwamba ikiwa atapata na madhara, atapatwa na madhara mu'min kisha akafanya subra, kwake yeye inakuwa ni kheri. Wa in asabathu sarra fashakara fakana khairan lahu, na akipatwa na jambo lenye kufurahisha akawa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi kitendo hicho kinakuwa ni kheri kwake. Ndugu katika imani, mu'min anatakiwa amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na atambue ya kwamba halimpati dhara la aina yoyote isipokuwa linakuwa limeandikwa na Allah, na likimpata la kheri kadhalika ajue kwamba hilo limekuwa limeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika uhalisia, pamoja na kuwa kibinadamu wakati mwingine unamwona fulani ndio kasababisha madhara haya au fulani ndio kasababisha manufaa haya, lakini kiuhalisia kwamba aliyeyapanga yale ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha i'taqada al-'abdu dhalika, mja atakapoitakidi mambo hayo, wa wattana qalbahu alayhi, na akauegemeza moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyaitakidi mambo haya, kana i'timaduhu ala Allah fi umuri rizqi wassalamati min ad-darra, basi itikadi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya riziki na kusalimika na madhara inakuwa ni kubwa mno. Fatawakkulu ala Allah, ndugu katika imani, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, huwa thiqatul qalbi billahi, basi ni uaminifu wa moyo kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo utajikuta nafsi yako inamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kila linalokupata unakuwa na yakini ya kwamba halikunipata isipokuwa limeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sawasawa liwe zuri au liwe baya, basi nafsi yako inakuwa inamwamini, inakuwa thika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Junayd, anasema al-Imam al-Junayd al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, at-tawakkul, kwamba kumtegemea Allah, huwa tarku al-i'timadi al-haqiqi ala ghairi Allah, ni kuacha kutegemea moja kwa moja asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtegemea Allah ni kuviacha kuvitegemea katika uhalisia vile visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu katika jamii ambazo tunazoishi nazo wamefikia hatua au wanafikia wengi katika jamii ambazo tunaishi nao wanafikia hatua kuwategemea binadamu wenzao kwa namna ambayo wale binadamu wenzao wasipowakamilishia kile wanachokitegemea, kuanzia siku hiyo basi hatozungumza naye. Yani tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni ndogo kiasi ambacho watu wanalaumiana, watu wanakatana, watu hawazungumzi kwa sababu ya kutokukamilika kile ambacho watu wanatarajiana. Kwa tawakkul huwa tarku al-i'timadu al-haqiqi ala ghairi Allah. Yani hata ukipanga mipango na mtu unatakiwa uwe na imani ya mambo mawili, ima linaweza likawa lile mlolipanga au lisiwe lile mlolipanga, kwa sababu utegemeaji wa uhakika ni ule wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kumtegemea mwanadamu wenzako linaweza likawa lile ambalo mmelolipanga au unalolitarajia, na linaweza lisiwe. Kwa wewe, pamoja na kuwa umtegemea binadamu katika utegemeaji ambao ni wa kisheria, lazima uwe ndani yake kuna insha Allah, kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atataka jambo hili liwe na litakuwa. Faman tawakkala ala Allah, basi yeyote atakayemtegemea Allah, tajannaba an yalja ila ma harrama Allah, atajiepusha na kuyatarajia au kuelekea katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Mfano, min al-amali bisihri, kama kufanyia kazi uchawi, wa ityanu al-arrafina wal munajjimin, na kuelekea wale ambao ni arrafa na wale munajimin, wale watu wenye kutumia nyota katika mambo ya ushirikina wao. Faqad qala habibuna al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kipenzi chetu mteule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan au kahinan Katika riwaya, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Katika riwaya nyingine, man ata arrafan au kahinan walam yusaddiqu bima yaqul lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Mtu ambaye atakwenda kwa mshirikina arraf, ambaye tutamjua hivi punde arrafa ni mtu gani, au atamwendea kahin, kadhalika tutamjua kahin ni mtu gani. Anasema kisha akasadikisha yale atakayoambiwa na arraf au akayakubali yale atakayoambiwa na kahin, huyo moja kwa moja wakati huo huo amekuwa ni kafir, amekufuru yale yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika kuna mwingine anakwenda kwa mganga kama huyu, mshirikina kama huyu, anamwelezea habari zake. Wakati mwingine anamwambia kwamba aliyekudhuru haya, anayekufanya muda wote usipate mtoto, au anayekufanya muda wote huu usipate kazi, na hali ya kuwa wewe ni msomi mzuri, ni mama yako mkwe au ni mama yako mzazi. Ukaona yale maneno hayakuingii kichwani, ukayakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam tuqbal salatuhu 40 yawman, swala yake ya siku 40 haikubaliwi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema kwamba mimi nimekwisha kwenda sasa na sikubali yale aliyoniambia. Je, niache kusali? Unatakiwa uswali, lakini uwe na imani ya kwamba swala yako kwa kipindi chote hicho haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unatakiwa utumie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Hakim. Falkahin, kahin ndugu katika imani, huwa man yataata al-akhbar amma yaqa fi al-mustaqbal, ni yule ambaye baada ya kumwendea anakuelezea kwamba baada ya muda fulani kitatokea kitu fulani. Kalladhina lahum ashabun min aljinni yatunahum bil akhbari, kama kuna baadhi ya washirikina wanawatumia majini ambao majini hao wanawaletea habari. Takupeni mfano, ili mtu awe mganga anayetumia majini, wanaoita wajini, wataalamu washirikina hawa, hadahumullah, Allah waongoze, ili aweze kuwa mganga ambaye anayetumia majini, na ukienda akwambie habari zako, anakuelezea kwamba baada ya muda fulani kitakutokea kitu fulani. Ili mtu apite hatua hii, hebu angalia ukafiri ambao anaupita watu hawa katika sampuli au katika mambo ambayo wanayafanya ili kuyaelekea mambo haya, huwa wanachukua msahafu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kuwa ni juzuu 30. Juzuu hizo 30 anazipasua mara mbili. Umwangalie huyu Muislamu ndugu katika imani, ambao unakwenda ili akuelezee habari zako wewe. Anaupasua juzuu 15 kushoto, juzuu 15 kulia, kisha anatengeneza mfumo wa kiatu. Juzuu 15 kiatu cha kulia, juzuu 15 kiatu cha kushoto, kisha anatia miguu yake ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo anakwenda moja kwa moja mpaka chooni, anakalia kiti huku amening'iniza miguu yake katika choo, kisha anaweka manuizi yake ambayo yamo ndani ya vitabu vya uganga wao, ushirikina wao. Baada ya kuweka manuizi hayo, anakuja shaitani kwa mfumo wa paka au mfumo wa nyoka au kiumbe chochote cha ajabu. Baada ya kuja yule shaitani anasema, hakika wewe ni kafiri zaidi kuliko mimi, hebu niambie nikufanyie nini? Pale ndio wanawekeana masharti, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alijalia sisi mashaitani tusiyaone, ila yenyewe yanatuona. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia jambo hilo. Sasa pale yule mshirikina ambaye anatarajia kuwa mganga ambaye atakuwa anatumia majini, anawekea na masharti na yule jini. Kuna baadhi ya majini anawaambia kwamba kila atakapokuja mtu mwambie aje na kuku nyekundu, au kila atakapokuja mtu mwambie aje na kuku nyeupe, au nijengee kijumba fulani katika nyumba yako, kila unapochinja kuku mwaga damu humu, mimi nitakuwa nakuja kula. Wanawekeana masharti ya namna hiyo. Kisha yeye naye vile vile yule anayetarajia kuwa mshirikina anampa masharti yule jini.
Kwamba mimi nataka kabla hajaja mteja kwangu uniletee habari zake zote. Sababu mashaitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kila mwanadamu ana jini isipokuwa jini yangu mimi, jini wangu ndiye aliyesilimu. Hadithi hii ipo sahihi. Kwa majini wao kwa wao wanaonana, lakini sisi hatuwaoni, lakini wao wanatuona sisi. Kwa ndio maana pale unapokwenda baada ya kuwekea na masharti, kuna wengine wanakuambia kabisa kwamba akija mganga, akija mteja, nikimkabidhi msahafu muelezee habari zako zote. Na kuna baadhi ya washirikina kweli wamemprove katika ushirikina wao, ukienda na kupa msahafu wako na unakuelezea kila kitu. Wakati mwingine anapandisha mashetani yeye, akishapandisha mashetani unaelezwa kila jambo mpaka unajiuliza amelitambua vipi? Ndio nakupa siri yako hiyo, siri yao hawa watu. Wewe hapo ulipo una jini ambaye, una shetani ambaye anatambua habari zako za kila siku. Anajua ni nani jirani yako ambaye hamuelewani, anajua ni nani ndugu yako wa karibu msielewana. Kwa yeye anajua ni wapi unataka kwenda kwa mshirikina fulani. Moja kwa moja anafanya mawasiliano kama tutakavyoona huko mbele. Anafanya mawasiliano na shetani wa yule mshirikina ambaye unatarajia kwenda, anamuelezea habari zako zote. Kisha yule shetani anakwenda kumwelezea habari zako yule mshirikina. Hii ni njia mojawapo katika sababu za kupata habari zako yule mganga kabla hujaenda kuonana naye. Lakini miongoni mwa njia kadhalika, hawa mashetani huwa yanapanda juu kama tutakavyoona huko mbele. Kwa pale unapokwenda na ukaelezewa kwamba wewe usielezee, na kama wakati mwingine anakuambia maneno magumu, ungechelewa muda wa dakika 10 ulikuwa umekufa, au ungechelewa siku nzima leo kama usingekuja ulikuwa umekwisha. Wewe una kadha na kadha na kadha na kadha, na unasema kweli kabisa hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu imani yako umeitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na umeelekeza huko, na Allah subhanahu wa ta'ala basi anajalia imani yako inakuwa huko huko. Kwa wewe pale unapoelezwa, hasa hasa wakina mama ndio wameumia sana katika sekta hii. Vile mganga anakuelezea mambo hata kabla hujamwambia, moja kwa moja anakujenga imani yako inazidi kukomaa na kumuona kwamba yuko sahihi. Kwa chochote atakachokwambia utakuwa tayari kukitekeleza. Wa isyanu al-arrafina wal-munajjimin. فالكاهن هو من يتعاطى الأخبار عما يقع في المستقبل، كالذين لهم أصحاب من الجن يأتونهم بالأخبار فيعتمدون على أخبارهم فيحدثون الناس. Kwa hawa ndio namna hii wanaelekea kwenye zile habari walizopewa na wale washiriki wale wa majini, kisha wanawasimulia watu annahu sayaqau kadha wa kadha. Huyu ndio kahin, kwamba wanawaeleza watu kwamba jamani, litatokea jambo fulani na jambo fulani. Huyu ndio kahin. Ama arraf huwa alladhi yuhadithu ani almadhi min almasruq wa nahwihi. Ama arrafa ni mtu ambaye anayesimulia yale yaliyopita. Mathalan, umekaa ndani kwako au nyumbani kwako, umejijenga uko vizuri, una kila kitu, una furniture za kutosha ndani ya nyumba yako. Mara siku ya siku wanaingia wezi, wanaiba vitu vyako vyote, au kama ni zizi la mbuzi, wanakusanya mbuzi wote wanapeleka. Kisha anakwenda kwa arrafa, anakuelezea yale ambayo waliokushapita. Wakati mwingine anakuonyesha kwenye kioo cha ramli, kwa maangalia hao hapa wanachukua mbuzi zako hizi. Huyu ndio arafa. Mtume anasema atakayeenda kwa watu wa sampuli hizi mbili kisha akayakubali yale ambayo wanamwambia, huyo amekuwa kafiri muda huo huo. Faman dhahaba ila arraf au kahin, yeyote atakayekwenda kwa arafa au kahin, waatakada annahu yattaliu ala alghaib, na akawa anaitakidi kwamba huyu mganga ndio anayejua yale ambayo mimi siyajui, mambo ya ghaibu, kafara billahi wa rasulihi, mtu huyu amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na amemkufuru mtume wake. Li'annahu, kwa sababu la ya'lamu al-ghaiba ahadun illa Allah, hakuna anayejua ghaibu yeyote tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul la ya'lamu man fi samawati wal ard Wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema ewe Muhammad, hakuna yeyote aliyoko mbinguni au yuko ardhini anajua ghaibu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unapokwenda kwa mtu mwingine ili akutazamie ghaibu, umemuitakidi kwamba yule na Allah subhanahu wa ta'ala wako sawa, kwamba wanaweza kawa wanajua wote wanajua ghaibu. Kwa huu ni ukafiri wa wazi. Nasalullah salama wal afia. Aya hii surati An-Naml aya 65. وليعلم أن من الجن أحيانا من يسترقون السمع من الملائكة الموكلين. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وليعلم أن من الجن أحيانا من يسترقون السمع من الملائكة. Na Muislamu atambue ya kwamba wapo katika majini ambao wakati mwingine wanaiba usikivu, wanaiba habari kutoka kwa malaika wale waliopewa wamepewa uwakili biinzali al-matar, wa kuteremsha mvua, kushusha mvua. Wahum fil ghamam, majini hao wanaiba habari kutoka kwa malaika wakati huo wakiwa katika mawingu. Yas'udu aljinnu ila makani qarib, wakati mwingine jini huwa anapanda sehemu karibu na mawingu, min hadha alghamam, karibu na haya mawingu. Wal malaikatu yatahaddathuna fima bainahum, na hali ya kuwa malaika wanasimuliana, wanazungumza wao kwa wao, bima yasiru sayasiru hadha al'am, yale ambao yatatokea katika mwaka huu, fi ardhi kadha, katika ardhi fulani, kwamba yatatokea mambo fulani. Wanazungumza malaika kwamba ardhi fulani yatatokea mambo fulani, min alhawadith, katika matukio kadha wa kadha, kamauti shakhsi au wiladatihi, au kama ardhi fulani atakufa mtu fulani au atazaliwa mtu fulani, au min tawalli riasa au an yu'zala ani riasa, au ataondolewa, atatawala uongozi katika nchi fulani fulani, au sehemu fulani ataondolewa katika uongozi fulani. Hayo mambo wanayajadili malaika, wanayazungumza. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha ya hukumu na akawaelezea malaika. Kwa malaika wanazungumza wao kwa wao, mara majini wako pembeni wanasikiliza yale mazungumzo. Mimma atala Allahu almalaika alayhi, mambo hayo ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatazamisha malaika. Lianna Allah yatali'u almalaika wal anbiya, kwa sababu Allah yutali'u ala almalaika wal anbiya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwaelezea malaika na mitume wal awliya na vipenzi vyake, ala shay'in min alghaib, chochote katika mambo ya ghaibu. Wala yatali'u alghaiba kullu, wala hawaoneshi ghaibu yote kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawapa habari katika mambo ya ghaibu, katika malaika, baadhi ya mambo ya ghaibu, au mitume au auliya. Fabaada an yastariqu aljin, baada ya majini ya kusikia habari hizo habari min almalaika, kutoka kwa malaika, yanziluna ala haulai alladhina lahum ma'ahum suhba min albashari, wanaziteremsha zile habari kwa wale ambao wana usahiba, ni marafiki zao katika binadamu. Kwa hiyo wakati mwingine analizungumza mwanadamu jambo kwamba mwaka fulani itatokea jambo fulani, au mwezi fulani itatokea jambo fulani. Kumbe tayari malaika wamekwisha chukua habari kutoka majini wamekwisha chukua habari kutoka kwa malaika, ambao malaika wamefahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe kama wewe ambaye tayari itikadi yako imeelekea kwa washirikina, baada ya kuambiwa habari hizo, imani yako inakomaa katika mambo hayo, na ukinasihiwa hauwezi kunasihika kwa sababu kuna maslahi ambayo umekwisha yapata kutokana na watu hao. Ndugu katika imani, tujiepushe na mambo haya, tujiepushe na mambo haya ya kishirikina, kwa sababu ushirikina unafanya matendo ya mja kuporomoka kwa ujumla. Juhudi zote ulizozifanya Katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, zote zinakuwa ni habaan manthura, yanakuwa ni mavumbi yenye kutibuka, hayatakuwa na manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani hayatakuwa yenye kukunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uhalisia wa watu hawa ni huu, tukiwa nao katika imani, sisi katika dunia hii hatukuletwa kama wakazi, bali bado tunapita, bado tunaendelea na safari. Kwa kujitahidi kujiepusha na yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujitahidi kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza kwayo kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم أرنا الحق حقا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.